그래.
원수.
Okay.
천조제 때 일을 치르실 겁니까?
Hatimaye tukiwa bomba, tukiwa sawa zaidi, kwa tuko na picha bomba zaidi hapa Moon River, sound ni ya Faru DJ. Basi hebu tuunganishe pale ambapo tuliishia kizazi zaidi.
가 데리러 온 거야?
Rasma nyie inaonekana ni marafiki wa muda mrefu zaidi, lakini sasa Mkali alikuwa anahitaji kumwaga binti kwa namna fulani ya pekee sana.
응. 길 가는데 보태줄
Basi alimpatia kijisimbo fulani hivi, kitu ambacho aliweza kukichonga kama kijizawadi kumpatia binti.
괜찮아.
Japo binti alisema hana chochote cha kuweza kumpatia.
아!
Rafiki yake kamsukuma tu, binti akajikuta amemkumbatia mtaalamu. Sasa Mkali alifurahia sana, lakini baadaye binti akiwa anaondoka alimwambia kauli moja ya msingi sana: chukua uangalifu kwa sababu maisha yako ni kitu chenye thamani sana.
하고
Hatimaye basi binti anahitaji kusonga mbele zaidi, kujua nini atakabiliana na kile ambacho kipo katika safari yake. Lakini sasa Chali baada ya kurejea, mamake mlezi alimwambia ni kweli ameondoka.
갔냐? 마리오.
Anasema ni kweli ameondoka, lakini bado unaweza kuona uso wa mwanga ya furaha kupitia mbalamwezi ambayo inaangaza katika ile eneo. Sasa binti alikuwa anahitaji kwenda kukutana na mdingi wake, yaani babake yule ambaye alikuwa ni kama mlezi tu. Sasa akiwa ameingia humu ndani alikuta ukimya sana, lakini ghafla ilitokea kipara. Anaambiwa unaingia kwa kunyata sana, lakini sehemu ambayo babako yupo ni sehemu ya mzee mzima chifu.
풀려나시.
Basi binti aliweza kufika na ombi lake lilikuwa ni kwamba yuko tayari kukubaliana na adhabu yoyote, cha msingi tu babake aweze kuachiwa. Basi oda ilitolewa.
자신 있느냐?
Anasema kwa wakati mwingine ulishindwa kutimiza majukumu yako, lakini binti anasema nimegundua kitu ambacho kwa sasa ni kama siri ya maisha yangu, nahitaji kujua mimi nani.
살수 염.
Anasema wewe ni Chong Jang, best killer, na ni mtu ambaye unakaga upande wangu tu. Anasema basi ukweli nitautafuta kwa namna ambayo unaijua. Mzee akapiga kimbora kwanza kumtuliza binti huyo, maana binti analeta wenge sana katika swala la majukumu ya kikazi, hivyo aliweza kupiga kimbora kwa ajili ya kumtuliza tu. Na hii sasa upande wa pili kwa mtaalamu ni mtu ambaye anachekacheka tu, na ni mtu ambaye kwa sasa kama ana furaha sana.
번질.
Basi kabinti kalikuja kuchukua kitu fulani kwa ajili ya kupeleka kijijini. Kaambia lakini kuna kitu ambacho ni cha muhimu sana wewe ukijui. Akasema kitu gani sasa hicho? Akasema niliwaona wale watu wawili, lakini Gajini anaonekana alikuwa ni mtu mwenye huzuni sana, na hata hivyo alikuwa anasema anaelekea sehemu inaitwa Chongbang kwa ajili ya kwenda kumsaidia babake. Basi ilimshtua sana Mkali, akaona kwa sasa huu ni wakati wa kwenda kumsaidia binti, kwa sababu binti anaweza kaa kwenye hatari zaidi.
점조직을
Moja kwa moja alifika kwa mlezi ambaye ni kama babake kuuliza juu ya habari ya kosi ambacho kinaitwa Chojang.
알아서 뭐.
Anaambia ni watu hatari sana, lakini kama moyo wako unakupa dhamira kuweza kufika hapo, basi kila kitu ni kwenye uamuzi wako zaidi. Sasa Mkali anafunga safari ya kwenda kumsaidia binti. Wewe unafikiri ni nini ambacho kitajiri katika episodi safi inayofuata?
원수.
때 일을
Tuzidi kusonga na Jaramba Bombai. Kwa bado tuko na episodi ya tatu tu. Mzigo na kutoka jina Moon Rivers. Sound ya mgocho 0686 41 40 59. Tuzidi kuongozana kwenye Jaramba Bomba zaidi.
원수.
천조제 때 일을 치르실 겁니까?
내 문어가 태움을.